Wa kwanza hadi wa sita. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitazigeuza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Nimesema maombi ni mbegu ambayo inapandwa kwa machozi na kwa kilio, lakini huvunwa kwa kelele za shangwe. Biblia inatuonyesha habari ya Hezekia. Hezekia alikuwa ni mfalme. Maandiko yanasema aliugua akawa iko karibu kufa, na Mungu mwenyewe aliona kwamba huyu ndugu anaenda kufa, na watu wengine wakaona kwamba huyu mtu kwa ugonjwa alionao hawezi kupona tena. Akapewa taarifa kwamba unakufa. Ni kama leo upo hospitalini Muhimbili, Temeke, Amana, wanakuambia wewe kwa ugonjwa unavyouona hautakuwa salama. Alipopata taarifa Hezekia kwenda kwa ganga baada ya kuumwa, Hezekia hakutafuta tena madawa, Hezekia hakusubiri tena ushauri, ilibidi aanze kupanda mbegu ya kulia. Akapanda mbegu ya kuomba. Maandiko yanasema aligeuka ukutani, akaanza kulia, akaanza kutoa machozi. Hii ni mbegu alikuwa anaipanda kwa machozi. Watu wakawa wanamcheka, watu wakawa wanamdharau, kama sisi leo tunavyodharauliwa, kama sisi leo tunavyopuuzwa. Wakamcheka Hezekia, wakasema angalia hii lokole inalialia, saa zote ni kupiga piga makelele. Lakini hawakujua ya kwamba huyu jamaa anapanda mbegu, anapanda mbegu ya maombi, anamwita Bwana. Biblia inasema kwa maombi ambayo alikuwa anaendelea kuomba, wakati wengine wameandaa namna ya kumzika, kumbe jamaa amegundua kwamba ili niweze kunyamazisha mipango na mikakati ambayo ndugu ameandaa nife, mimi dawa niingie kwenye maombi. Maandiko yanasema aliingia kwenye maombi, akaanza kupiga kelele kama wewe, akaanza kulia kama wewe, hakula chochote kama wewe, akafunga na kuomba kama wewe, alichekwa kama unavyochekwa, alidharauliwa kama unavyodharauliwa. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alipoona machozi ya Hezekia wakati anaomba kwa kelele kubwa, mbinguni kukatamalaki. Maombi ya Ezekieli yakatawala kule, maombi yakafika kwenye kiti cha enzi. Mungu mwenyewe akasema hapana, huyu jamaa alikuwa ameandikiwa kufa, lakini kwa sababu ya kilio chake, kwa sababu ya kelele ya mlokole huyu, mimi nitashuka tena, nitageuza kivuli chake, nitageuza miaka yake, hata kufa tena, nitaizidisha miaka yake, nitamwongezea kuishi, ataendelea kukaa duniani muda wa miaka 15. Jamaa akaendelea kudumu. Hezekia alipopata taarifa hii, akafuta machozi yake, akainuka akaanza kushangilia, akainuka akaanza kupiga vigelegele, akasema hata kama watu walikuwa wamenicheka, wamenidharau, walisema huyu ni wa kulialia, wacha.
Nasema utaenda kuvuna kwa jina la Yesu. Ile mipango inaenda kutimia, yale malengo yanaenda kutimia, ile biashara inatimia, ile kazi inatimia, yale maono yanatimia. Hatupigi kelele hapa, tunapanda mbegu kwa jina la Yesu. Hezekia kupiga kelele, alipanda mbegu kwa Bwana na mbegu ikaota. Na mimi nakuhakikishia ya kwamba hakuna mbegu nzuri kama mbegu ya maombi. Wewe waliopanda mbegu ya maombi walivuna kelele, walivuna shangwe, walivuna furaha. Hezekia yule yule aliyekuwa anakaribia kufa, baada ya kuvuna mbegu yake akainuka na miaka 15 akaanza kushangilia. Na wewe jioni ya leo utaona matokeo, nasema utaona matokeo. Naona mbingu zimefunguka kwa ajili yako wewe. Wengine wakiumwa wanaenda kwa waganga, wanatoa mbuzi huko,